Bwana mmoja yuwatoka nyumbani akiwa Makka, mkewe anamwambia, bwana, palipobakia watoto watakufa njaa, leo ni tatu hatujakula, toka kaombe, imefika hakuna namna, nenda ukaombe. Huyu bwana hakufanya hivyo, alizunguka kutafuta riziki kwa jasho lake hakupata, akaingia msikitini akaswali raka zake mbili, alafu ikabidi arudi amwambie mkewe, pia leo hatukufaulu. Alipotoka kwenye ile compound ya msikiti akakuta pochi limeanguka, akilifungua lina dirham au dinari 1000. Yule bwana akasema alhamdulillah, rakateni zimezaa matunda hizi. Akarudi kwa mkewe mbio, amwambia mbona unakuja mbio hivi na furaha? Akamwambia angalia, pesa nyingi hizi, dola 1000 umezitoa wapi? Akamwambia nimeokota pochi. Wapi? Kwenye ule uwanja wa haram. Akamwambia subhanallah, ni haramu kula kitu unachookota pale pale, hapaokotwi kitu, hatuwezi kula pesa hii. Ittaqillaha ya zauji, rudi nazo. Sema mwanamke kichani huyo anaambia watoto wafa njaa, 1000 na janazo aniregesha nazo. Amwambia hapa haziingii, regesha. Haifai kuchukua mali uliyoiokota katika eneo lile la haram. Akarudi nazo. Aliporudi amsikia mtu kufika pale, kuna bwana atangaza, nani aliyeokota pochi langu? Nimepoteza pochi. Akaenda mbio akamwambia hili bwana. Yule akafungua akahesabu dola 1000. Akamwambia chukua hili ni lako. Akamwongeza tena 9,000. Akamwambia za nini? Akasema nimepewa hii sadaka nilipotoka, nimetoka Sham, kuna mtu amenipa hii sadaka, lakini akanambia mpe mtu mzuri, na mtihani wake akanambia nilitupe, atakaye kuregeshea huyo ndiye mtu mwema, mpatie. Hii ni amana yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu